Oh, Mungu ndiye amejua kitu ambayo iko kwa roho ya mtu. Mimi pia mimi vile vile nasemanga I don't watch blindly but I watch nikisoma mtu venye anaongea, venye ana react. I know that job and hiyo ndio tunakula nayo hii dunia. Kwanza I hope mko salama. Garissa is also fine, kila kitu iko sawa. Na nilisema mimi nikivaa hii kofia hiyo inamaanisha mambo haiko vizuri, kuna kitu inaharibika mahali na mambo haziendi vizuri mahali. If you're watching this video for the first time, just take your time please subscribe. Hapa mambo ni live live, na hapa ndio tunasemanga ukweli, na hapa ndio saa zingine tunarekebisha watu. Hapa wacha nikwambie ukweli. I've watched Mark venye Mark ameongea yake yote, lakini mi pia namuwatch and I have some seven questions to ask him. Seven questions. Kama atanijibu hizo zote, nitasema Mark alikuwa na kuonea. Kama utanijibu, mwenye ataona hii video maybe Mark hawezi ona. Forward kwa Mark, I need this question to be answered immediately. I need these questions to be answered. Hata kukwima fan, wewe pia unaweza nisaidia kuanswer hizi questions. Kama Mark hata ni hasa nijibu. Okay. Mimi nashangaa. Wacha nikwambie kwanza Mark, before I ask you these questions. Pesa ni setani, hakuna mwenye anaweza kataa pesa. Hata Yesu mwenyewe alibetrayiwa na pesa, na Judas Iscariot betrayed Jesus with 30 bob. So don't say huwezi chukua pesa. Mimi nikichukua pesa because I have my good funds because okay, for example nimeenda kufanya kazi mahali na watu wananiambia, "Nitakupea 40 million, nitakupea 10 million, wache tuache sisi." Hmm? Mimi nikichukua, mimi najua sina yeah, let's take for example, mimi sina pesa, alafu mtu aniambie nitakupea 40 million. Mimi nachukua, siwezi sema siwezi chukua. Mimi nachukua 40 million, nachukua 40 M, nachukua ile kitu ambayo inaweza change maisha yangu immediately. 40M naye nachukua hiyo, siwezi sema na siwezi chukua hiyo, nachukua. Mimi nasema real. Ehe. Sasa nachukua, nikichukua nakuja naambia yule nafanya naye kazi, mimi wale watu niliwashika, lakini mimi nilikuwa na kesi yao, lakini wale nilipa 40M, wale nilipa 5 million, walilipa 6 million, walilipa 1 million. Ya hiyo itakuwa tu wazi eh, nilichukua. Maybe unaweza kuwa na hibu juu wewe ni ulikuwa unapigania Ndolo ili apate pesa yake, like ICC afangi kuchukuanga hongo, manake hao ndio na fighting anti corruption. So I have seven questions to ask you, my good friend Mark. Number one question. Uh-huh. What make you to resign as a DCI? What? You are still young. You are still young. Because huwezi niambia umeresign alafu you want to depend on YouTube. Hapa YouTube mambo ni mengi. Unaweza weka strike vitu zake ziende zote. YouTube wanga unalipa monthly. Na pesa ambayo YouTube inaweza kupea monthly, huwezi kufanya nao kazi, huwezi kufanya nao kila kitu. Kama bibi yako ako na kazi sawa, lakini huwezi niambia umeresign sasa wewe unarudi kwa YouTube ati hapo ndio unataka kupata chakula chako. Kama umerent unalipa rent na hapo. Kama unataka kutuma mama yako pesa nyumbani unatuma hapo. Kama unataka kununua nguo unatoa hapo. Hiyo huwezi nidanganya. Maybe Dave aniambia nafanya hivyo, lakini Dave mali amefika mbali. Naweza sema hiyo ni kuwa kweli, ni ukweli. Hata yeye mwenyewe hawezi kuwa na depend on YouTube peke yake. Kuna business nyingine anafanya. Lakini sasa huwezi niambia umeresign as a ICC, sasa unafanya kazi ya YouTube. I need to answer me that question, please. What make you to resign and come to YouTube? Coming to YouTube is not bad, but manake is a matter, is a part of searching money. It's not bad.
But you cannot tell me you resigning from your work then you depend on YouTube. Hiyo ni X. Number two. Question number two. Ni wajua niliziandika question number two. Ule anaitwa Master. Ulifikia wapi? Ulifika yeye na wewe na yeye mlifikia wapi hadi muka exchange numbers? Mlipiana namba aje? Ulichukua namba yake aje na yeye alichukua namba yako aje? Kama kuchukua pesa. I need you to answer that question. Mlifikia mahali gani hadi mkapeana namba? Unaweza sema ulikuwa na track kwa kuwa nayo. Na ilifikiana aje hadi mkaanza kutextiana? Answer me that question. Number three. Who is Maurice Okombo? Even there's a day I send you money, jina came Maurice Okombo. Who is that person? Mark alifanya uchunguzi kwa simu ya Master, akapata Maurice Okombo received 2 million. Unajua mtu anaweza kuwa na pesa, huwezi beba tu 5 million kwa mkono. Zingine mmepewa cash, wengine zimetumiwa kwa account. 5 million pia huwezi beba kwa simu, ni account. So, who is Maurice Okombo? Answer me that question. Number 4. Unajua unikiasi, if you answer me those question, now nitaanza kuagree na wewe, lakini usiponijibu hiyo hatutakubaliana. Number 4. Who is Mark in short? Who is Mark? Mark is a noun. Yeah, he's a noun. But the guy who wanted to kill Dave alisema ametumwa na Mark. Who is Mark? Is a noun. But the guy who sent that guy, the guy who came to do this in Dave studio, amesema alitumwa na Mark. Nataka unisikie kwa makini. Number 5. Why did you refuse to pick up the phone call from Fred and Dave? Why did you refuse? Fred amesema pale vizuri ushiki simu. Why did you refuse? Answer me that question. Number 6. Mbona ulikataa kukuja kwa Senior Dave Studio wakati anakupigia simu ukuje msaidie? Mbona ulikataa? Na mbona ulitoka tu hapo ghafla umeenda kukapotea? Hata Dave akikupigia simu ushiki na ukuji. Why did that happen? Answer me please. Answer me. Umeongea zako zote, lakini najua wewe pewe pia u defend yourself. Kuongea ni ku defend yourself. Unajaribu, yani kama ulijua haitajulikana, lakini sasa imejulikana. Kwani hawa walikuwa wanatafuta Mark gani? Wanaweza kukuonea. Master najua I can't support Master. Hao ni wana Illuminati agent. But how did he knows umeresign? How? How did Master knows will resign from job? Mimi hata nikashangaa, hata Fred alishangaa. Yeye pia hakuwa anajua umeresign. Yeye hakuwa anajua. Hata mimi nilikuwa najua, nilikuwa huko kazi. And how did Master knows that will resign from a job? I need you to answer that question. Number last. Pale kwa message jana mlikuwa mnaongea na Master. Ukasema vizuri, text ilikuwa nasema, mimi sikuwa hapo, ilikuwa zinasomwa na tunasikia. Sisi kazi yetu tulikuwa tunasikiza. Ukasema I will kill you with that Dave also. Who said that? Who wrote that message? Who wrote that message? I have your number, Dave have your number, Freddy have your number. Who wrote that message? Najua hapa unaweza tetea. Unaweza jitetea ili watu waone we ni mzuri. Lakini saying the truth will set you free. Just say, Mimi nilichukua hiyo pesa. Mimi asione wivu kwa sababu ulichukua. Hiyo ndio ulikuwa unafanya hiyo kazi. Ukikulia kama ulichukua, hao ndio walikuwa nakubembeleza na hongo. Haungekosa, haungeacha kuchukua. Alikuwa nakubembeleza. Sasa kitu inanikasirisha, unakataa tena unaenda kwa an extent you want to interfere with Dave's life. That's what I don't want. That's what I don't want. That's what I don't want. Kutuma watu kwa studio auwe Dave. Last but not least, now let me tell you the reason why Mark wanted to kill Dave. Why he sent that guy to dunga Dave with kisu. Because I know very well that Dave ni mtu ambaye anakuanika, ukiwa mtu ambaye anakuanika. Sasa you wanted to interfere with Dave, to do away with Dave, because yule master angerudi pale kwa Dave, ili dunia zote wale walijua wewe ni mtu mzuri, wale walijua wewe, hata mimi including mimi nilijua mtu mzuri. Ulikuwa unataka Dave apotee, kazi yake isimamishwe, ili master akikuja apata kumbe Dave na Dave pia kumbe alifunga studio. Na Mungu naye ni nani? What God plan, no man can interfere with. Mungu akipanga nitakuwa tajiri, inakuwa. Mungu akipanga utakuwa maskini hadi kifo yako, unakuwa. Kile ile kitu Mungu amekupangia, no one can go with it. So mimi naomba kama hiyo ndio ilikuwa mpango, nimekemea katika jina la Yesu hiyo mpango mbaya. Mimi sina mengi. I need only Mark to answer me those questions. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Bye bye. Subscribe. Don't forget to subscribe to Mr. Simeon Official. Thank you for watching.